Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Movement au amesimama fi kulli sakna, awe katika kazi zake, yote anafanya kwa nia ya ibada na hakuna anachotaraji baada ya hapo isipokuwa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo lazima kidogo tupafasiri, alafu ndo tupeane nafasi ya maswali. Alamati ridha Allahi ala al-abd. Ndugu zangu Waislamu, tutafute radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali yoyote. Wenzetu waliotutangulia, na ninaposema wenzetu nakusudia maswahaba, wallahi thumma wallahi, atosha Mungu kuwa shahidi aliposema ndani ya Qur'ani katika aya nyingi pale Mungu sema radhiyallahu anhum wa radu an, Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamefanya nini? Wamemridhia. Wale wenzetu walishamaliza. Ndio maana hata mashia au marafidha, hata wakiwalani maswahaba, hata wakiwachafua, hata wakiwakufurisha, hawatageuza kitu maadamu waliridhiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale walishamaliza. Kumbe na sisi tujitahidi tuzitafute radhi zake Mwenyezi Mungu kwa hali zozote. Mungu tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanawaridhia, na usitufishi Mola wetu isipokuwa umeturidhia, na utupe mwisho uliokuwa mwema. Ziko alama ambazo ukitaka ujue, je, wewe au mimi nimo miongoni mwa wale wameridhiwa na Mungu katika huyu muda niko hai? Ziko alama. Acha tutaje chache, labda Mwenyezi Mungu akatujalia. Min alamati ridha Allahi ala al-abd, katika alama za mja kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, moja, mahabbatu nnas. Ukiona mtu anapendwa na watu bila kuwa hao watu kuna chochote wanapata kwake, yani kama mukabili. Maana tabia ya wanadamu tulivyoumbwa, tabia binadamu wanapendaga mtu mwenye kuwapa kitu, hata mbwa, hata kuku, hata njiwa. Ukiwa na tabia nyumbani, baba anafuga njiwa, we kila ukiingia unakuja na punja za mchele au mihindi, alafu ingawa sio zako unazimwagia tu, kila ukiingia unazimwagia. Wakati utaingia huwa zinafanyaje? Zinakufuata, lazima zikupende. Au huyu anatupaga riziki huko kwetu. Na binadamu wako hivyo. Hata mtoto barabarani ubuju, wewe ukaona tabia tu, kila ukikatiza wewe njoo 150, kesho 100, na kesho kaka mwenzake ule shehe rafiki yangu ule katakupenda. Tabia binadamu ni hivyo. Sasa ukamuona binadamu anapendwa na watu na hakuna kitu anawapa, yani watu wanajimsikia tu kumpenda. Usisubutu kwenda kumpiga vita shehe, utaumia, utaumia, utaumia. Huwezi kujua kwa nini Mungu ajalie wampende ule, kwa sababu mtu kupendwa na watu na hakuna anachowapa ni Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza mapenzi yake nafsi ya binadamu kwa kupitia Jibril. Hadithi ni ndefu, sio nafasi yake hapa, ambapo inajulikana hadithi ambayo anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdan nada Jibril, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja yeyote, Mungu akikupenda wewe au akanipenda mimi au akampenda yeyote katika binadamu, tabia ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa ananadi na anamuita Jibril alayhi salatu wassalam. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia, ya Jibril, inni uhibbu fulanan faahibbuhu. Mungu anamwambia Jibril, kwa kuwa ndio kiongozi wa malaika wote, Mungu anamwambia Jibril, mimi Mola wako nampenda fulani ibnu fulani, fulani mtoto wa fulani, ule jamaa wa sehemu fulani, mimi nampenda. Faahibbuhu. Kisha Mungu anamwamrisha Jibril, anamwambia na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril anafika na kupenda na wewe. Akishakupenda Jibril, anasema Mtume, thumma yunadi fi sama, kisha Jibril kama kiongozi anasimama mbinguni sasa, anapiga ukelele akikusanya jeshi lake malaika wa mbinguni na ardhini. Fayaqul, anasema nyie malaika, inna Allaha yuhibbu fulanan, hakika Allah Mola wenu anampenda fulani, faahibbuhu. Na yeye anatoa amri kwa sababu kiongozi, na nyinyi fanyeni nini? Mpendeni. Na mkumbuke kwamba kila binadamu yuko na malaika wangapi? Wangapi? Wane. Kila mtu yuko na malaika hao wane, wawili, mmoja kulia, mwingine kushoto. Ndio Mungu alisema kiraman katibin Ya'lamuna ma tafalun. Hao na wawili, mmoja mbele mwingine nyuma. Hawa Mungu aliwaweka wanakulinda na kila baya ambalo hakukuandikia Mungu. Kila mtu anao wanne. Kwa hiyo huyu mnada unakuja na wao wanausikia. Eh bwana, huyu jamaa anapendwa na Mungu na nyie mpendeni. Hawa na wenyewe wanakupenda. Unapendwa na malaika. Jibril akishatoa hiyo amri, fayuhibbu ahlu sama, malaika wa mbinguni wanakupenda. Qala thumma yudau lahu alqabul fil ard. Na ukishapendwa sasa na Allah na ukapendwa na malaika, Mungu anakuwekea kabul, anakutilia tiki, pata. Manake kila chenye utafanya hata ni cha kawaida, wanadamu wote wanakipenda. Ule jamaa ule acha, ule jamaa ule wewe unaenda kumpiga vita, kaka utaumia. Unajikuta tu watu wanakupenda. Alafu kinyume chake hadithi Mtume anasema wa idha abghadha abdan, na Mungu akimchukia mja, Mwenyezi Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Mungu akimchukia mja vile vile daa Jibril, Mungu anamuita tena Jibril, Jibril njoo. Fayaqul, kisha Mungu anamwambia inni ubghidhu fulanan faabghidhu. Jibril, mimi namchukia fulani, namchukia, na wewe mchukie. Jibril anakuchukia Sheikh. Akisha kuchukia fayubghidhu Jibril thumma yunadi fi ahli sama, kisha Jibril anasimama tena anawaita malaika wa mbinguni, nyie sogeni huku, wanasogea. Anatoa tena amri, inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu, hakika Mwenyezi Mungu anamchukia fulani na nyinyi mchukieni. Malaika wote wanakuchukia. Malaika wakishakuchukia, fayubghidhuna thumma tudau lahu albaghdha fil ard, kisha Mwenyezi Mungu anakuwekea chuki kwenye mgongo wa ardhi. Unajikuta binadamu wenzako wanakuchukia, wakati mwingine unajiuliza mimi nilifanya nini? Yaani hata ukipita unasikia mtu ule jamaa anamchukiaga ule, yaani wewe mwenyewe unaona mbona watu hawanipendi? Jichunguze. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hakuna njia nyingine. Na ukitaka dalili kwa Suratu Maryam aya mwisho mwisho kule kwenye Suratu Maryam Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale walioamini imani ya sawasawa na wakatenda mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawajalia hao mapenzi ya kupendwa na watu. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Tujikurubishe kwa Allah. Usitende ya kuyatenda kutafuta kuwaridhisha binadamu. Wallahi hauwezi kumridhisha mwanadamu, lakini tenda unayotenda kumridhisha nani? Allah. Mungu akikuridhia ana uwezo wa kugeuza nafsi za binadamu wakakupenda na wakakuridhia. Hauwezi ukamridhisha binadamu. Binadamu tulivyoumbwa tuko vigeugeu. Tunaweza tukakupenda leo na kesho sisi tukawa maadui zako, na tunaweza kuwa ni maadui zako leo, kesho tukawa ni wapenzi wako, lakini tutafute mapenzi ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo katika alama na ishara na dalili za kwamba Mungu amekuridhia, mahabbatun nas, pale utakapoona watu wanakupenda na hakuna cha ajabu unachowapa. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ya pili, at-tawfiq lit-ta'a. Ukiona Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, amekuwafikisha Mungu, amekujalia ukawa mtiifu kwenye ibada fulani, unadumu nayo, basi jua Mungu akuridhia. Kuna watu wamejaliwa, mtu ukamuuliza, mzee, una miaka mingapi unasali sala ya jamaa hasa? Anakuambia la, mpaka nikae chini nitafakari, maana ni muda mrefu sana. Hiyo ni moja miongoni mwa ishara za ridha ya Allah kwake, kwa sababu Mungu akikuridhia anakudumisha kunako ibada fulani, anakudumisha kunako ibada. Ndio maana usijivunie ibada zako, lakini mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukajiona kama kuna ibada fulani unaitekeleza kwa muda mrefu, wallahi mshukuru Mola wako. Na ukajiona kinyume chako kwamba kuna ibada fulani kwako nzito au itekelezaji, ilaumu nafsi yako na utubu haraka sana, uweze kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tatu katika dalili za kuonesha kama Mwenyezi Mungu akuridhia, husnul khatima, Mwenyezi Mungu kukupa mwisho mwema. Ingawa wewe utakuwa umekufa, lakini wenzako watabakia na historia na watakuzungumzia vizuri. Jamaa alikufa yeye, alikufa kwa anasali, alikuwa anaenda msikitini ndo kapamwa na gari, ndo kapigwa risasi, alikuwa ametoka kusali, walikuwa wanasikia mawaidha, kisha Msikiti ukawaangukia. Alikuwa yuko hija Sheikh, ndo kafa. Wako watu wanapata hizo bahati. Nakumbuka miaka ya nyuma sio mbali sana, tulikuwa tuko kwenye darsa kama hivi, kwenye mida kama hii, kabla ya Isha, msikiti Masjid Saqab kanyosha kule. Alafu mvua ilikuwa inanyesha, mvua ya upepo. Matokeo ule upepo ulikuwa unangoa mabati ya manyumba mengi, watu wengi waliingia hasara. Basi ikatokea na msikitini plafo zikaanguka, baadhi ya plafo. Abubakari haukuwa. Wallahi nilijikuta msikitini nimebakia na watu wawili, wengine wote msikiti umejaa, walikimbilia nje ya msikiti, wakasahau kama ni mvua inanyesha, wakakimbilia kule. Mungu akanijalia mimi na watu hawa ndo walibakia msikitini, tukakaa tumetazama. Wameshakimbia kule, ndo tumemwacha shekhe msikitini, vumbi imejaa, zile plafo za Dubai zile zimedondoka dondoka. Sawa, walirudia wao wanalia na sisi tunalia. Nikamwambia mkimu sala tusali afu tuende, maana tumeshafeli. Kama mtihani mdogo kama huyu, tuko nyumba ya Mungu, alafu mtihani mdogo kama huyu tunatoka kwa Mungu tunakimbilia wapi? Kila mtu atapaita anavyojua. Tunatoka kwa Mungu tunakimbilia kule, ndio kuna pepo kule. Nikamwambia mkimu sala tusali. Tukasali, tulipotoka wengine akasema Sheikh, lakini hata kama ndio hivyo, lakini nafsi Sheikh. Nikamwambia hiyo nafsi si hatuna. Hiyo nafsi si hatuna. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Maana kuna vifo vingine vya aibu. Unamsikia ndugu yako kafia mkabare. Unamsikia kwamba alikuwa amekunywa pombe sana ndio kwa sababu ya kufa. Alikuwa ameenda kuiba, wamemkamata, wamemchoma mkipine. Si Waislamu ilikuwa inatokea wengine. Alikuwa amewanga, amenata juu ya nyumba ya watu. Wamemshusha kadundwa mpaka kafa. Alikuwa na malaya hotelini kafia huko. Mpaka mnakuwa mnaambiwa bana mkalete maiti. Ide naye anaanza kwanza sasa hiyo vipi? Fatwa inasema aje hiyo? Tutamkosha au tumkoshe? Vifo vya aibu. Ndio maana tumuombe Mungu atupe vifo vilivyokuwa vizuri, vile ambavyo ukitajwa kila mtu anasema Mwenyezi Mungu amrehemu kuliko Mungu amlani. Naam, husnul khatima. Nne, istijabatullahi liduai abdihi. Istijabatullahi liduai abdihi. Katika alama za Mungu kuridhia ni pale ambapo Mwenyezi Mungu anapokea dua zako. Wako watu wamejaliwa akiomba na majibu anayapata, ichelewe au ije, lakini majibu anayapata na anaelewa hii ni ile dua yangu niliombaga. Yaani kile ameomba Mungu nakuomba nipate kazi hivi na hivi, anaipata. Wale vijana wenye nia za kwenda viwanja, mtu anafunga siku tatu saumu ya kujiandaa kwenda kuomba visa, anasimama na kusali sala ya usiku juu ya visa, dua nyingi, alafu na akaenda kuomba visa. Ni maswali mawili anagongewa, dua yangu ilipokelewa. Hiyo ni ishara kwamba Mungu pia anakupenda. Naam. Kisha la nne, manaka walau kahran min almaasiya, ay manaka Allahu walau kahran min almaasiya. Mungu akikupenda huwa anakustopisha na anakuziwia usiingie maasi. Yaani umeshazamiria, umeshatia nia ya kufanya maasi fulani, alafu inatokea tu sababu unajikutana tu haukuyafanya. Wako watu wamejaliwa hivyo. Mtu anaona kabisa hapa hapa ndio natoka na chango hapa. Hii valize huu bwana imekaa offside. Ule jamaa ametoka mwa ile gari nimemkalikilia nimeona hakulock. Alafu kuna mpunga. Anakwenda kabisa anajua hapa ndio natoka na chango. Alafu zinatokea sababu tu wazee wanajutana wenyewe wametoka msikitini wamesimama pale pale mbele ile gari wanapiga story hawatoki. Unatafuna meno mpaka mwenye gari yake anakuja. Mungu kakupenda, hataki ukaibe ukapate dhambi. Sawa jamani? Na yale mengine ambayo vijana mnayajua. Umeshapanga ya kupanga huko alafu inatokea sababu hayatokei. Roho inakuuma. Lakini Mungu ameamua kukuokoa, jua anakupenda. Allahu akbar.
Na la sita, an takuna lisanu al-abd ratban min kathrati dhikri llahi watahakum fi nafsihi inda al-ghadab. Na Mwenyezi Mungu akikupenda anajalia ulimi wako unakuwa ni mwepesi kumtajataja yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi unakuwa unamtaja Mwenyezi Mungu, na mara nyingi unakuwa hata ukichukia unakuwa ni mwepesi wa kurejea kunako sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mengi miongoni mwa hayo tukiendelea tunataja hatutomaliza. Naam. Naam. Illa mardati Allah subhanahu laysa lahu.
Laisa lahu fiha shay'un.
Naam.
Walaysa lahu min waraiha shay'un.
Naam.
Bay'atun kamilatun la taraddud fiha.
Naam, la taraddud fiha.
La taraddud fiha.
Naam.
Wala talaffut
litahsili thamani min athmani dunya. Mtu anaikabidhi nafsi yake na uhai wake kwa Allah bila kuwa kuna kingine anahitaji isipokuwa radhi zake Mwenyezi Mungu. Wala istibqa'i baqiyata li ghairi Allah, wala hamwachii kinyume cha Allah kingine chochote. Wa inma yabiu nafsahu kullaha lillahi subhanahu wa ta'ala, anachukua uhai wake wote anamuuzia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio walikuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kama tulivyohusia na masalafu swaleh, wanasema lan yufliha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluhat awwaluha, hatutofaulu sisi wa mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa pale tutajimiza kufata nyayo za wale waliokuwa kabla yetu, akikusudia maswahaba wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi tutizame walichofanya maswahaba nasi tufanye, walichoacha na sisi tuache. Kamwe hatuwezi kuwa na uchamungu zaidi ya maswahaba na hatuwezi kuwa na fahamu zaidi ya maswahaba. Wale ni wanafunzi wazuri waliosoma kwenye madrasati Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wakamuelewa Mtume. Kwa hiyo wana nafasi kubwa kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, khairul quruni karni, karne iliyokuwa bora katika umma ni ile ambayo iliishi Mtume na wanani na maswahaba. Na inatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi aliposema radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu aliwaridhia na wao wakawa wamemridhia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuelimishe mengi ndani ya dini yetu. Naam, inshallah kwa leo nilikuwa naomba tuishie hapa.